Zimeisha kiujumla tu, pia lazima tukubaliane na matokeo, maana matokeo, kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna draw. Kwa hiyo lazima tufike stendi tukubaliane na matokeo kwamba wenzetu wametuzidi kiwango, wako vizuri, ni timu ambayo ina perform vizuri. Sisi bwana wachezaji, tuseme kiujumla tu timu yetu nao ni msimu wao wa kujidai. Kwa hiyo lazima tukubaliane na matokeo.
Kwa hiyo umekubali kwamba Simba mmekuwa ni wabovu msimu huu.
Msimu huu mbona nao walishateseka karibia misimu minne.
Msimu wa tatu mzee wangu.
Eh?
Msimu wa tatu wache nao wapate matunda yao, na sisi ndio hivyo. Wakati sisi tunacheka, watu walikuwa wanalia, ndio ujue kwamba zamu kwa zamu.
Eh.
Pengine lipi la kufanyiwa kazi kwenye kikosi chenu?
Yaani kiujumla tu Simba wafike stage kwamba wajue kwamba haya ni inatakiwa kwamba ni mabadiliko, kwamba haitakiwi tena, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Simba ni watu wanaoleta wako chini ya kiwango, yani hawana haja ya kuja kuchezea Simba. Tuongee tu ukweli, tutapata shida, tutalalamika, lakini ukweli viongozi wafike stage wabadilike, wasajili watu ambao tutakaowaona kwamba tunaweza sio kwamba kwenye ligi tu, hata kwenye klabu bingwa iwe msaada kwetu sisi. Leo tunapata shida, angalia kama hivi ukipita anza hao ni wale wale tu wa kupigwa tano si ngapi. Sasa hivi wataanza kusema tumewapunguzia adhabu.
Nani ambaye hana haki ya kucheza Simba?
Nasema mwandishi, niongee tu ukweli kwa sababu hata nguvu zimeniishia, yani kuongea kwa sababu sijui nisemeje. Bwana, kiujumla tu tukubaliane na matokeo hayo, ndio matokeo halisi. Kwa hiyo tukubaliane nayo wana Simba.
Bana, na ubingwa sasa rasmi basi.
Ubingwa bado mbio zipo kwa sababu bado mechi zipo.
Ah, shehe. Shehe. Yanga huyu kwamba atapoteza.
She.
Eh.
Kwani yeye Yanga ni nani she wangu?
Eh.
Yanga anaweza akapoteza michezo, si bado je, akipoteza michezo minne Simba yumo? Sio mpira unachezwa she. Mpira si makosa au unasema mpira ni makosa, unaweza kufanya kosa ukaadhibiwa, si ndio maana yake?
Muulize goli la Fredi. Muulize goli la Gwede.
Kama leo sisi tumefanya kosa tumeadhibiwa, ni mambo ya kawaida.
Lakini Fred kwa alichokionyesha leo aendelee kupewa muda.
Wewe bwana, usiongee unafiki bwana.
Sasa mama
Wewe bwana, kuna watu wa kuwalinganisha bwana. Fred bwana, kama nyumbani kuna mashamba anatakiwa akaangalia kwanza kulima.
Ebana, unalizungumziaje goli la Gwede kama mtu wa football?
Ni goli zuri, ni goli zuri, ni goli ambalo tuseme tu kwamba sisi wenyewe katika ulinzi wetu mabeki walifanya uzembe, tukafika stendi jamaa akaitumia nafasi. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu kusema kwamba labda alikuwa offside, ni kitu ambacho kiwezekani. Ni goli ambalo alitumia akili, ni mchezaji mwenye akili akatumia akili.
unastahili, kuna mtu unahisi kuna mtu anastahili kuwajibika kwenye uongozi labda kwa hichi kinachoendelea?
Mimi nahisi kwamba kila kinachofanyika hapa Simba au wachezaji wa Simba kila mtu anajua. Kwa hiyo kikubwa tu viongozi wakae wajue wapi tunapokosea na wapi natakiwa tuende sawa. Basi ndio hilo.
Shukrani.
Asante.